Kabla ya kutiririsha kuhitaji baraka zikumwagikie na mambo ya kunyokee, it has to begin with you. Mwanaume anahitaji kubembelezwa. Katika psychology tunasema mwanaume hataki mwanamke anayemfokea. Kama unataka umkose mumeo, mfokee. Usimfokee mumeo, usimkaripie mumeo, hata kama amekosea. Hata kama yeye ndo mwenye makosa, usimfokee. Tulia chini, tuliza mpira, hasira zishuke. Maandiko yanasema maneno ya upole hutuliza nini? Hasira. Ukimjibu mtu kwa upole, hata kama alikuwa amekasirika namna gani, anataka kushika kisu, mwambie samahani. Mimi nakuwa naomba samahani. Naomba, utaona ile hasira inashuka tu. Lakini wewe ukipanda na yeye akipanda, umempoteza. Kule kwenye psychology tunasema wamama hasa inawatokea unapokuwa unabishana na binti, wewe unaongea na binti anaongea, binti yako hakuheshimu, unasema na binti anakujibu, wewe binti usinijibu hivyo, nakujibu wewe, kwa nini unanifanyia hivi, wewe kwa nini unafanya hivi? Binti na mama wanabishana. Katika psychology tunasema kama binti yako hakusikilizi na mna argue, mnabishana, never argue with your daughter. Akianza kufoka na kugombeza, wewe mama ndo unyamaze. Nyamaza, alafu ondoka kwenye lile eneo la hilo tukio. Usijibu chochote, nenda nako. Wanasaikolojia wanasema utakaponyamaza na kuchukua hatua ya kuondoka, unaondoka na mamlaka yako yote kamili kama mama. You go with the full authority. Lakini unapojibizana naye, you share the authority. Unahamisha authority yako, unaihamishia kwa binti. Na yeye pia atakuwa na mamlaka. Hata akiwa kwa anasema mama hawezi kuniambia kitu. Lakini ukiondoka kimya kimya na usiseme chochote, unamwachia guilty, unamwachia swali moyoni. Mama pale angenijibu hivi lakini hakunijibu. Sijui anawaza nini. Sijui. Baadaye ataanza kujirudi mwenyewe. Ukishatulia unamwambia binti, kaa chini hapo. Wakati wa utulivu. Hivi mimi ni nani kwako? Wakati hamna hasira, mimi ni nani kwako? Hata yeye hatakuwa juu, atakwambia wewe ni mama. Aha, mama anatakiwa ajibiwaje? Hivi wewe ni wa kunijibu mimi majibu kama yale ulikuwa unanijibu jana? Wakati huo ukiongea, hiyo sindano inaenda moja kwa moja kwenye moyo. Na badiliko la mwanadamu linaanzia moyoni. Mkijibizana, majibizano yanaishia kichwani, hayagusi moyo. Binti hatabadilika. Ndivyo alivyo mume. Unapojibizana naye, you share the authority. Anasema huyu ana lolote na achana naye. Lakini ukinyamaza kimya, unamwachia guilt anakokwenda kazini. Anasema mke wangu nilimkosea, lakini alinyamaza na akaniomba msamaha wakati mimi ndio nimemkosea. Unamwachia mateso hayo moyoni. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 13, sura ya 9 mstari wa 13, 9:13, maandiko yanasema mwanamke mpumbavu hupiga kelele. Nani anayepiga kelele? Mwanamke gani? Mpumbavu, anayebishana bishana na mume wake. Maandiko yanasema mwanamke mpumbavu hupiga kelele. Alafu anasema ni mjinga. Ni nani? Huyo mwanamke ni nani? Ni mjinga. Alafu tatu, hajui kitu. Mithali 9:13. Kwa hiyo mwanamke anayepiga kelele, anayefoka, anayejibizana, kwanza ni mjinga, kwanza ni mpumbavu, pili ni mjinga, pili hajui kitu, hajui kama ndio sababu inasababisha anaibiwa mume. Na Mithali sura ya 23, sura ya 21, Mithali 21 mstari wa 9, maandiko yanasema ni afadhali kukaa katika pembe ya dalini kuliko kukaa katika nyumba pamoja na mwanamke mgomvi.
Unataka kujua kwa nini wanaume wakitoka kazini badala ya kwenda nyumbani wanaenda baa? Wakitoka kazini badala ya kwenda nyumbani anazunguka zunguka, arudi nyumbani usiku. You want to know the reason? Maandiko yanatoa sababu. Ni afadhali, mwanaume anasema ni afadhali kukaa pembe ya dalili, ni afadhali kukaa kichakani kuliko kukaa pamoja na mwanamke mgomvi. Ni heri kuishi maisha ambayo ni ya shida. Ndio maana wanaume wako tayari kwenda kulala kwenye box kwa kahaba na kuacha kitanda kizuri nyumbani. Uzuri wa nyumbani na vyakula na nini pamoja na makelele ya mkewe, hawezi kukaa pale. Anahitaji mwanamke mnyenyekevu, anahitaji mwanamke mtulivu. Mwanaume anahitaji mwanamke ambaye hatamlinganisha na mwanaume mwingine. Moja ya sumu ya mwanaume ni kumkompea na mtu mwingine. Wewe mwanaume gani? Angalia wenzako. Angalia wenzako wanavyotunza wake zao. Angalia wenzako wanavyovalisha wake zao. Angalia wenzako wanavyotunza familia. Wewe vipi? You kill him. Kutokea hapo anakata network ndani kwa ndani, anasema huyu sasa nenda kwa hao hao unaosema angalia wenzako, angalia wenzako, nenda wakakuvalishe, nenda wakakulishe, nenda wakafanye, anakata line. Never compare your husband with anybody. Usimlinganishe na mtu yote. Lakini jambo lingine, mwanaume anataka mwanamke ambaye atatambua uwepo wake. Mwanaume anataka aone mwanamke ambaye anathamini kuwepo kwake. Ndio maana makahaba akifika akimpata mume wa mtu anamwambia, jamani baby, ulikuwa wapi? Yaani siku zote tatu jamani umelala tu kwa mkeo, umeniacha mimi. Mimi nashindwa hata kula, mimi nashindwa hata kulala, sijalala siku zote tatu, macho wazi, sijakula chochote, yani siku zote tatu na kuwaza wewe tu. Mimi naomba Bwana usiondoke leo, tukae wiki nzima hapa. Anamuonyesha jinsi ambavyo anahitajika, anamuonyesha jinsi ambavyo ni wa muhimu kwake. Lakini wewe akija mumeo nyumbani, hata akija na vitu, hata hutaki kujua ameleta nini. Unawatuma tu house girl, wewe Stella, hebu angalia hilo fuko, sijui nasikia harufu ya dagaa, sijui ni dagaa, sijui ni nini, hebu chukua hizo kaliweke jikoni huko. Mwanaume anataka utambue, hata kama ameleta mchele, ameleta sukari, waambie mpaka watoto, nendeni mkamshukuru baba yenu katuletea mchele. Nendeni mkamshukuru baba yenu amelipa ada. Wewe Stella, ile ada tumetoka kulipa leo ni baba yako ametoa hela. Nenda kamwambie baba asante amekulipia ada. Nenda kamwambie baba asante amenunua viatu hivyo. Hiyo ndio mwanaume anataka. Mwanaume anataka aonekane yupo. Kwa sababu mwanaume baada ya uasi amebaki na chembe-chembe za uungu. Mungu anataka asifiwe. Ndio maana tukianza kumwambia kabla hata tujamwambia shida zetu, tunamwambia wewe ni Bwana. Hakuna kama wewe, hakuna mweza kama wewe. Mwanadamu alivyoasi, chembe chembe zile zilibaki kwa mwanaume. Ukimwambia mwanaume akaona uhitaji wake pale ndani, umemshika. Mume wangu ulivyokuwa haupo safari, yani nyumba ilikuwa imepooza, watoto walikuwa hawana raha, yani hichi kitanda nilikiona kikubwa, nikasema mume wangu atarudi lini? Yani jamani, nashukuru Mungu umerudi leo. Angalau leo nitalala usingizi kama mtoto mchanga. Mwanaume anataka asikie hiyo. Sasa mama zangu leo mume akija unaangalia, wewe bwana nani umeleta nini? Yaani unaleta pua tu hapa na masikio ndo tutakula jamani humu ndani. Kunakuja hujaleta chochote. Unamkimbiza. Mwisho kabisa watoto. Nasema nazungumza siri tatu. Siri ya tatu inahusu watoto. Asante sana. Watoto wanapunjwa leo. Hawapati haki zao. Wazazi mko bize, hamkai na watoto wenu. Mimi ni marriage counselor. Nafanya counseling za marriage kila wiki. Nakutana na makorokoro ya wanandoa mengi. Lakini I know the one reason, the big reason ya matatizo ya ndoa. Matatizo mengi ya ndoa hayajatokea leo, hayaanzii kwenye ndoa yenu. Matatizo ya ndoa yanaanzia utotoni. Unamleaje mtoto? Mume haandaliwi siku ya harusi, mke haandaliwi siku ya kitchen party. Anaandaliwa kutoka kwenye malezi. Unamleaje mtoto? Katika psychology tunasema mtoto anahitaji upendo wa baba na mama, anahitaji malezi ya baba na mama kuanzia akiwa na miaka 4 kwenda mpaka miaka 11. Anahitaji apate the love of the parents. Kitu kikubwa ambacho mtoto anahitaji sio shule nzuri, sio mavazi mazuri, sio chakula kizuri. Mtoto anahitaji, hitaji kubwa la mtoto, the love from the parents. Ukimpa mtoto upendo, hela atazitafuta mwenyewe. Mtoto akipata, akisheheni upendo wa wazazi, atakuwa na akili, misuli yake itakomaa.
Na hasa wa baba. Kwenye psychology wanasema asilimia 82 of 82% of a child well-being inatokana na baba. Asilimia 82 ya kumfanya mtoto awe mtoto, ya kumfanya mtoto ajipende, ya kumfanya mtoto ajikubali, ya kumfanya mtoto awe na discipline inatoka kwa baba. Mama hana discipline. Mama hana discipline. Discipline iko kwa baba. Na mtoto akikosa mapenzi ya baba atapoteza huo msuli wa discipline. Wababa wengi wanafikiri kazi yao ni kutafuta hela tu na kuleta ada na school fees na nini. Lakini jukumu kubwa ambalo mtoto anahitaji kutoka kwako baba ni kuambukiza hii misuli ya asilimia 82 kuhamia kwa mtoto aweze kuwa na nidhamu. Ndio maana leo ukitaka kujaribu, angalia watoto wako. Mama akisema kitu inabidi aseme mara ngapi ndio mtoto aache. Na baba akisema kitu inabidi aseme mara ngapi ndio mtoto aache. Mimi na mtoto wa miaka 3, mtoto wangu wa mwisho ana miaka 3. Asante. Ana miaka 3. Yule mtoto anakataaga kulala, anamsumbua mamake. Kalale hataki, kalale hataki. Anabishana mamake dakika 10 hataki kulala. Na ajali hata mamake akimwona, wewe nakuja kupiga, nitakuchapa, wewe nakufanyia nini? Wala hata ashtuki. Anaendelea tu kucheza. Alafu mwishoni namsikia mamake anasema, baba fulani hataki kulala. Alafu mimi najibu nasema, umesema? Yaani nikisema tu hiyo, umesema? Mtoto akisikia hiyo, haraka kanakimbia haraka chumbani, kanaingia kwenye neti, kanajificha. Na sijashika kiboko. Yaani tu kusema, umesema? Anajua sauti ya baba. Baba huyo anakuja. Misuli ya discipline iko kwa baba. Mithali sura ya 16, 17 mstari wa 6. Mithali 17:6, maandiko yanasema utukufu wa watoto ni baba zao. Watoto wanachota hazina yao wapi? Wanachota hazina yao kutoka kwa wababa. Wababa wasipokuwa karibu na watoto, hautakuwa mtoto, huwezi kupata mume mwema, huwezi kupata baba mwema, huwezi kupata mama mzuri kama baba hakuwa anatumia muda. Najua kazi zipo, mnatafuta hela, lakini hakikisha unaweka ratiba ya kukaa na watoto, unaweka ratiba ya kucheza na watoto, unaweka ratiba ya kuwa na watoto ili uweze kuambukiza misuli ya nidhamu, misuli ya heshima, misuli ya kujikubali, ya kujithamini kutoka kwako kwenda kwa mtoto. Alafu mtoto hata kusahau maisha yake yote. Leo kuna wazazi wako hapa, wanakaa hapa Dar es Salaam, watoto wazazi wako Karagwe, miaka 10 hawaendi kuwaona wazazi wao kule kwa sababu hakuna attachment. Mtoto hata akisikia babake anaumwa, mamake amelazwa kule kijijini, badala ya kwenda kumwona anasema nitamtumia ya M-Pesa, nitamtumia Tigo Pesa. There's no attachment. Attachment inajengwa wakati wa utoto. How do you spend time with your children? It is very important. Watoto wameachiwa ma house girl. Tabia za watoto sio za wazazi, ni tabia za ma house girl. Ukitaka ufanikiwe katika maisha yako, kaa na watoto vizuri. Namalizia kwa mfano huu wa mwisho, namalizia. Nilikuwa nimeenda kule na watu wa UN Uganda kufanya counseling ya kwa mambo ya vita. Nikakutana na kijana ambaye wakati wa vita alizaliwa kule Kongo, kwenye mapori ya Kongo. Wakati wa vita mama yake akakimbia, alikuwa na watoto watatu, wadogo wawili na kale kachanga. Hakuweza kuwabeba wote, akakimbia na watoto wawili. Kile kichanga akakitupa pale polini, akakimbia. Nyani wakaja wakakiokota, wakakichukua kile kitoto kichanga, wakaanza kukilea kama nyani, kama mtoto wa nyani. Wanamlisha matunda ama kwa mamanga, sijui nini nini. Kale katoto kakaanza kuishi kama nyani. Kakakaa msituni kwa muda wa miaka 7. Hajawahi kuona mwanadamu kwenye mapori yale ya Kongo. Baada ya miaka 7 watu wa Red Cross ndo wakaja wakamuokoa, wakamkuta yuko kule polini, wakamtoa, ndo wamemvusha, wamemleta pale Uganda, akaanza kuhudumiwa pale. Lakini sasa hivi ni mtu mzima, ana miaka 28. Wakati mimi namkuta pale Uganda alikuwa na miaka 28. Lakini huyu mtu havai nguo. Havai nguo hata moja. Hata ukimvalisha nguo ya aina gani anaivua baada ya dakika moja. Anataka kukaa uchi. Huyu mtu hali chakula mesini, anakula chakula juu ya mti, na hali wali, anakula matunda tu. Na hayo matunda yenyewe anapanda juu ya mti kwenda kuyalia, na sio hapa. Nikajiuliza kwa nini? Kwa sababu maisha yake yote aliyatumia akiwa msituni na nyani. Mwanadamu tabia zake zitajengwa na watu wanaomzunguka. Nani anayetumia muda mwingi na yule mtoto? Tabia za mtoto hazitakuwa za baba, zitakuwa za yule anayetumia muda mwingi na yeye. Kwa hiyo mama mnaofanya kazi, hamna time na watoto, hamna ratiba na watoto, tabia za mwanao hazitakuwa zako, zitakuwa za house girl.
Tabia za watoto wako hazitakuwa za baba. Eti kwa sababu wewe ni profesa unafikiri na mwanangu pia atakuwa na tabia za kiprofesa profesa. Atakuwa na tabia za Halima, house girl, na sio profesa. Mungu awabariki.